Akifungua mafunzo maalum ya utoaji wa kifaa hicho huko katika ukumbi wa watu wenye ulemavu Wellness, afisa elimu ya wapiga kura ndugu Juma Sanif Shea amesema Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imeamua kuwapatia mafunzo hayo ya utumiaji wa kifaa hicho ili waweze kupiga kura kwa usiri na katika mazingira rafiki.
Kwa maana hiyo, hili tumelifanya Tume ya Uchaguzi kwa makusudi kwamba kuona kwamba ule usiri wa kura unapatikana, na ndio maana tukaanzisha ama sera ya ushirikishwaji wa makundi maalum ambayo ndani yake humo imeeleza kwamba watu wasioona kwamba wapatiwe vifaa hivi ili waweze kupiga kura wenyewe na ule usiri wa kura upatikanwe. Kwa kulizingatia hilo, leo hii tutakuwa na mafunzo mafupi tu ya kukumbushana namna ya kutumia hii tactile ballot folder tutakayoikuta kesho kutwa katika kituo cha kupigia kura. Kwa bahati nzuri, watendaji wetu wa vituoni tayari tumeshawapatia mafunzo.
Akiwapatia mwongozo juu ya utumiaji wa kifaa hicho, mwezeshaji kutoka Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu Bi Fatma Shah amewataka watu wasioona kuzingatia elimu wanaopatiwa ili waweze kupiga kura kwa usiri mkubwa na kutimiza haki yao ya msingi ya kidemokrasia.
Toa wito kwa watu wasioona kwamba vifaa hivyo tumeshafundishwa na si mara ya kwanza labda kwa tume kufanya kitu hicho. Kwa hiyo kwa uzoefu ambao wanatupa kila mara kwa uchaguzi zote zilizopita, natoa wito kwa wasioona wenzangu kwamba sasa tushakuwa wazoefu, tutumie kwa uhakika kifaa hichi, na kwa sababu tunakijua sasa tuweze kukitumia kwa uhakika na ili kura zetu ziwe za siri.
Wakitoa maoni yao, watu wasioona wameitaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kuwatambua zaidi na kuwapatia mafunzo ya mara kwa mara ambayo yatazingatia zaidi mahitaji yao. Bi Salama Chiwaya kutoka idara ya watu wenye ulemavu kutoka afisi ya makamu wa kwanza rais, pia ni mwezeshaji wa watu wenye ulemavu katika jamii, amesema idadi ya watu wenye ulemavu inaonekana kuongezeka siku hadi siku kutokana na matatizo mbalimbali.
Tutapenda pia kuzifuatilia zile changamoto ambazo watu wetu wanazipata katika suala hili la uchaguzi. Wameyasema mengi, lakini penginepo yanaweza yakatokezea mengine, na sisi tutapenda kuyaelewa ili kuweza kuyafanyia kazi ipasavyo.
Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.